بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1446, katika darsa ya risala Aqidatu al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma maelezo ya kauli al-musannif rahimahullah. قال: والفرقة الناجية وسط في باب أفعاله تعالى بين القدرية والجبرية. Tulieleza na kusoma maelezo ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala, tukazungumzia al-Qadariyya ni kundi la aina gani na itikadi zao. Kadhalika tukaeleza al-Jabriya, kisha tukagusia itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, ambayo ndio itikadi inayofungamana na sawa na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa ni itikadi iliyo kati na kati katika jambo la qadar. Na leo biidhnillah taala tutamalizia maelezo ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah akielezea qadar kuanzia sehemu aliposema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah taala: والقضاء والقدر ثابت في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Nguzo ya qadara, al-imanu bil qadar, ni nguzo ambayo imetajwa na imethibiti katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال الله تعالى: وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaumba kila kitu kisha akikadiria kwa kipimo. Waqala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakuna chochote isipokuwa Allah amekiumba kwa qadar, kwa kipimo alichokiwekea. Waqala ta'ala: wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Akazungumzia hapa martaba ya mashia, na kadhalika akathibitisha kuwa mwanadamu amepewa uwezo wa kufanya kile anachokitaka, isipokuwa kile anachokifanya kiko chini ya matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hawezi kufanya mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sunnati, na dalili katika sunna, hadith Jibril لما قال للرسول صلى الله عليه وسلم: أخبرني عن الإيمان. Nyote mwajua hadithi ya Jibril mashuhuri, alipokuja Jibril alayhi salam akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam maswali aliyomuuliza. Katika yale aliyomuuliza, alimuuliza kuhusu imani. Faqala sallallahu alayhi wasallam: al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mahallu shahid ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ametaja nguzo ya qadar, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwa ni wajibu kuiamini nguzo hii ya qadar kwa Quran na Sunna. Ingawa pia kuna maelezo katika jambo la qadar. Akasema wal imanu bil qadari ala arba'i maratib la budda min al imani biha kulliha. Na kuamini qadar kupo katika martaba nne. Ni lazima uamini martaba haya manne ya qadar. Na haya maneno tuyarejelea sana katika vitabu vyote vya aqida, napotaja qadar hutajwa haya martaba manne. Lakini min babi wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, tukumbushana. Almartabatu alula الإيمان بأن الله علم كل شيء بعلمه الأزلي الذي هو موصوف به أزلا وأبدا. Kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejua kila kitu kwa ilmu yake ya azali, bimaana ilmu ambayo haina mwanzo wake, anaosifiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu hii hakuna mwanzo wake na itabakia milele. Wa hadhihi almartaba hiya allati nafaha ghulatu alqadariyya. Na martaba ya ilmu haya ndio walioyakanusha qadariya wale wa mwanzo, alqadariyatu nufa, wale wa mwanzo waliokanusha ilmu, wakasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajui jambo mpaka litokee, likitokea ndio alijua. Na hawa wamehukumiwa kuwa ni kufaru. Na tumesoma hapa kuwa asema, akanukuu kuwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ataja kuwa hawa wameishia kule, inqaradu, bimaana madhehebu yao hayakubakia. Ingawa la nastab'id, hatuweki mbali kuwa katika asri tunaoishi wako watu kama hawa wanaoitakidi itikadi kama hii, si ajabu, sababu tuishi katika asri ambayo ina kila balaa, ina kila itikadi ya watu wa ajabu ajabu. Kwa hiyo hatuweki mbali kuwa wapo pengine wanaoitakidi itikadi kama hii. Martaba hii ya kwanza, martaba ya ilmu, ni martaba ambayo ina dalili katika Quran na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala sema, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-samai wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Kwa Allah ni mjuzi wa vilivyomo mbinguni na ardhini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja hilo, inna Allah kataba maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Kwa hivyo vyote vile Allah amevijua na akaviandika kabla ya miaka 50,000 kuumba mbingu na ardhi. Tayari kila kitu kishaandikwa katika Lawh al-Mahfuz. Almartabatu athaniya, martaba ya pili, al-imanu bi anna Allah kataba fi al-lawh al-mahfuz kulla shay. Kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandika katika al-lawh al-mahfuz, kwa huu ubao ambao umehifadhi mambo yote yatakayotokea mpaka siku ya kiyama. Allah ameandika kila kitu. Lihadithi awwalu ma khalaqa Allah tabaraka wa ta'ala alqalam, mwanzo Allah alipoiumba kalamu. Thumma qala lahu, akaiambia kalamu, uktub, andika. Qala wama aktub, kalamu ikamuuliza Mola wake, niandike nini ya Rabbi? Qala aktub ma yakunu wa ma huwa kainun ila an taquma as-saa, andika kila kitakachotokea mpaka kiyama kisimame, andika kila kitu. Wallahu jalla wa ala yaqul ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab, hakuna msiba wote unaotokea katika hii ardhi au katika nafsi zenu isipokuwa fi kitab, ay alkitab huwa al-lawh al-mahfuz. Kitabu hapa kinachokusudiwa ni al-lawh al-mahfuz ambao kumeandikwa kila kitu.
Min qabli an nabra'aha ay min qabli an nakhluqaha, kabla ya kuumba ule msiba tayari ilikuwa tushauandika. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika jambo hilo ni jepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walkitabatu, na kule kuandikwa matendo ya waja na yale yatakayotokea mpaka siku ya kiyama, qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana wa kana arshuhu ala al-ma, ni kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000, na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa juu ya maji. Falkitabatu sabiqatun biazmanin ala khalqi as-samawati wal ard, kwa kule kuandikwa matendo ya waja na yale yatakayotokea mpaka siku ya kiyama ni jambo ambalo limetangulia huko kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi tayari shaandikwa kutatokea moja, mbili, tatu mpaka mwisho, mpaka siku ya kiyama. Haya ni martaba ya pili. Kwa hiyo martaba ya kwanza ni martaba gani, Muadh? Al-ilm, ahsant. Na martaba ya pili الكتابة، اللوح المحفوظ على الكتاب. كو مرتبة علم ومرتبة الكتابة. المرتبة الثالثة مرتبة المشيئة والإرادة، ni martaba ya المشيئة au الإرادة, yani lile jambo halitokei mpaka atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu shay'in yaqa'u fahuwa bimashi'ati Allahi wa iradatihi. Kwa hiyo chochote kinachotokea katika huu ulimwengu ni mpaka atake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotaka basi lile jambo litatokea. Wa fi hadha raddun ala alqadariyya, na hapa kuna kuwarudi qadariya. Qadariya wao wakataa almashia, bali wasema kuwa kiumbe aumba mwenyewe vitendo vya nafsi yake. Fala yakunu fi mulkihi subhanahu wa ta'ala ma la yasha'uhu wala yuriduhu, hakuna jambo linalotokea katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala ambalo yeye halitaki, bali ni yeye ndio analolitaka liwe litakuwa, subhanahu wa ta'ala. Walau shaa Allahu maqtatalu walakinna Allah yaf'alu ma yurid, lau kama angelitaka Allah wasingepigana, lakini Allah hufanya anachokitaka. Inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah hufanya kile anachokitaka yeye subhanahu wa ta'ala. فكل شيء يحدث فقد شاءه الله وأراده بعدما علمه وكتبه في اللوح المحفوظ. Kwa chochote kinachotokea katika huu ulimwengu basi Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kitokee subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa ashajua kwa ilmu yake ambayo haina mwanzo wala haina mwisho, na tayari ashakiandika kile kitu katika lawh al-mahfudh, kisha kikatokea. Hii ni martaba ya tatu, martabatul mashia. Almartabatu rabi'a, martaba ya nne, martabatul ijadi wal khalqi, ni martaba ya kukifanya kiwepo kile kitu, kukiumba kile kitu. Alimahu wa katabahu wa shaahu wa khalaqahu subhanahu wa ta'ala. Kwa mwanzo amelijua lile jambo litakuwa, akaliandika, akataka liwe na mashia, kisha akaliumba lile jambo lilotokea. La budda an tu'mina bihadhihi almaratib kulliha wa illa lam takun mu'minan bilqada'i walqadar, ni lazima uamini martaba zote hizi nne, wa illa utakuwa wewe bado hujaamini qadara. Qawluhu rahimahullah ta'ala wal firqatu an-najiya, sumiyat najiya, na pote lililookoka. Kiswahili alfirqatu an-najiya, pote lililookoka. Sumiyat najiya liannaha najiyatun minan nar. Sheikh Al-Fawzan asema limeitwa alfirqatu najiya, pote lililookoka, kwa sababu ndilo pote litakalookoka na moto wa Jahannam. Bikhilafi baqiyati alfiraqi fa innaha fi an-nar, kinyume na makundi mengine, makundi mengine motoni. Haya maneno Ameyazungumza al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala kulingana na maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya maneno yazungumzwa umuman, yani kwa ujumla kama vile alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama bila ain kuwa fulani wenda peponi, fulani wenda motoni, hilo liko katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa tuzungumzia kwa ujumla kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa pote hili moja peke yake ndio peponi, yaliyobakia wapi? Motoni. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama qala sallallahu alaihi wasallam, wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na umma wangu huu utafarikiana makundi 73, na hani katika yale makundi yanayojulikana kama ummatul ijaba, wale waliomkubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliofanya istijaba kwa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuikubali. Hawa Waislamu watagawanyika makundi 73, kulluha fi nar illa wahida, yote motoni isipokuwa kundi moja peke yake. Na ili kundi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza sifa zake ili umma wake ushikamane nalo na ushikamane na mfumo wake. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake akasema, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, wale watakaokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu, hao ndio watakuwa alfirqatun najia. Na Muislamu atakikana afanye bidii kwa kadri ya vile Allah atamwezesha kuwa katika hao, bimaana ajibidishe kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili halipatikani isipokuwa kwa kurudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukavifahamu hivi viwili kwa ufahamu wa nani? Wa masahaba, wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ili uwe mfano wao, ili uwe kama wao. Sasa hivi ukizungumza mazungumzo haya utawasikia baadhi ya watu wakisema kuwa wasikia bwana, watu wote motoni, wao tu ndio enda peponi. Tuzungumza hivyo sisi. Twasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema makundi yote motoni isipokuwa kundi moja peke yake, na sisi tumuomba Allah tujalie katika kundi hilo, na tujibidiisha kutafuta njia ya kukaribia kuwa kama vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo yeye na masahaba wake. Sasa wewe wafanya nini wewe? Je, unabidia kuwa katika hao? Hilo ni jukumu lako wewe mwenyewe, jiangalie wewe mwenyewe. Lakini ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi, ukawasoma masahaba wake alikuwa vipi, ukajifananisha na wao, basi biidhnillahi taala utakuwa katika kundi hilo, alfirqatu najia. Ama kumhukumia Ali, Abdullah, Muhammad, si nani motoni peponi, hiyo si kazi yetu hiyo. Sababu anayemiliki pepo na moto nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anayetaka atamuingiza peponi kwa fadhila zake na rehema zake, na anayetaka atamwadhibu kwa uadilifu wake na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili muhimu sana kueleweka, sababu hii shubha yaenea. Alafu kuna jambo jingine, kuna baadhi ya watu zungumza wakasema, wajua haifai kusema kuwa kujiona kuwa nyinyi peke yenu ndio mko sawa, wengine wote wako kwenye makosa. Si utakuwa confused element. Wewe hujui kama wewe uko kwenye sawa. Yani wewe una shaka na ule msimamo uliosimamia. Sasa una msimamo gani kama una shaka? Si mfahamu. Kama wewe una shaka na msimamo wako uliosimama nao, basi wewe matatizo wewe. Mtu wa haki iwaona kuwa watu wote wako kwenye batili, yeye yuko kwenye haki. Kama vile wewe unaizungumza wewe, waona hao na wazungumza kwa kwenye batili. Hakuna mtu ambaye msimamo wake aliosimama nao hawaoni wenzake kwenye batili, isipokuwa akifanya uongo tuna kujifanya tu kule mbele za watu kuwa hatuna neno, one love. Yuwajua kuwa yeye waitakidi nini. Na ndio sisi twasema kuwa sisi twaitakidi kuwa tuko katika haki, na ndio maana tuwaita watu katika hili ambalo tuko nalo. Lakini sasa wewe you are standing for nothing. Wasimamia kitu gani? Wewe walingania katika nini?
Ikiwa wewe huwaambii watu kwa nyinyi mko kwenye batil, njooni hii ndiyo haki, walingania nini wewe? Yani kwa mfano chukulia, tusichukulie haya makundi, tuchukulie wewe ni Muislamu. Muislamu useme kwa mfano, mimi bwana sifai kusema dini yetu tu ndio haki, dini zote ziko kwenye batil, watu kila mmoja afanye anavyotaka. Ni sawa hivyo? Si sawa. Watakana uwalinganie watu katika Uislamu kwa sababu ndio haki. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Kadhalika katika jambo hili la msimamo huu wa sunna ni kuwa makundi yote Mtume sana masema yako kwenye batil isipokuwa moja. Sasa na wewe lile kundi moja lile ukishalifahamu na namna lilivyokuwa, utakana uwalinganie watu katika kundi lile, warudishe watu. Lakini hivi ni vita vya kisaikolojia, washajijua wao wako katika makosa watu wa bid'a. Kwa hivyo waje kukwambia wewe kuwa kila mmoja bwana afanye kivyake, afanye kivyake vipi? Quran haisemi hivyo bwana. Tumeambiwa katika Quran fastaqim kama aratta, sio? Nisema hivyo aya, fastaqim kama aratta, simama kama unavyotaka wewe. Hiyo ni chai, kahawa, watakuitia sukari, watakuitia chumvi, kama aratta, unavyotaka. Lakini dini fastaqim kama umirta, simama kama ulivyoamrishwa. Haya ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Kwa hiyo wewe huna khiari isipokuwa ni ufuate kama ulivyoamrishwa. Ama wataka kupika sijui chai utie sukari utie chumvi, hiyo kama aratta, huulizwi hiyo. Lakini katika dini fastaqim kama umirta, ni usimame kama ulivyoamrishwa. Ukienda kinyume uko kwenye makosa na utaambiwa kuwa uko kwenye makosa. Na walio katika haki katika makundi hayo yote as-salafiyun ni wale walioshikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salafu salih. Hakuna wengine. Wengine wote waliobakia ni walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, wao achana nao, wao wote achana nao, makundi haramia tu, kina Ikhwanul Muslimin, sijui Tablighi, Hizbu Tahrir, As-Sururiya na wengineo katika makundi potofu haya, jichunge na wao, ubakie katika mstari wa kisawasawa. Hadhihi alwahida hiya an-najiyatu minan nar, hili kundi moja peke yake ndio litakalookoka na moto. Wa hadhihi alfiraqu fi an-nari wa hiya tatafawatu, na makundi mengine yote yaliyobakia motoni na yatafautiana. Minha ma huwa fi an-nari likufrihi yukhalladu fiha, yako katika haya makundi ambayo yataingia motoni kwa kufuru, wamekufuru. Kama tuseme kwa mfano katika makundi ambayo yameingia mpaka katika kufra al-batiniya. Al-batiniya wale Ismailia wanaoitakidi kuwa hii dini ina dhahir na ina batin, yani swala maana yake kwao sijui ni kutembeleana, kutembelea mawali wao, sijui haji, sijui kitu gani. Hawaswali, hawafungi, wale hawafanyi chochote, hawafanyi ibada yoyote. Batinia mwajua agakhana, hawafanyi ibada aina yoyote. Hawa pia wajiita Waislamu, wao wako tu waishi. Swala sijui kufunga macho kufanya nini, alafu swala. Allahu musta'an. Sasa kama haya makundi ni makundi ambayo bid'a yao ni kufur, inawatoa katika Uislamu. Hawa wakifa katika itikadi chafu zao kama hizi, yukhalladu fi an-nar wal billah. Wa minha ma huwa fi an-nar lima'siyatihi wala yukhalladu fiha, na wako wale ambao watakuwa motoni kwa maasi, bimaana ile bid'a yao haijafikia katika kufur, ni maasi. Lakini ikiwa bid'a yafika katika shirkun akbar kama kuabudu makaburi na nyinginezo, zile ni bid'a shirkia na kufria, zile mtu akifa nazo ni hatari huko milele ndani ya moto wa jahannam, iyadhan billah. Wale waabudu wa wafu na waabudu wa mizimu, wale wafanya kufuru na shirk akbar. Qala fala yalzamu min hadha anna hadhihi alfirqa kullaha kafira, hailazimu tukisema kwa kulluha fi nar kama ilivyo katika hadithi kuwa makundi yote haya ni makafiri. La, bal hiya mutafawita, yatafautiana, lianna alkhilafa yatafawat, sababu ile khilafi iliyotokea baina yao na ahli sunna yatafautiana.
وقوله وسط في باب أفعاله تعالى بين القدرية والجبرية. الجبرية هم أتباع الجهم ابن صفوان السمرقندي، جهم بن صفوان السمرقندي وجماعة ameleta balaa katika huu umma kubwa sana. Wafuasi wake katika upande wa qadar ni aljabriya, bimaana wasema kuwa wao mwanadamu matendo yote anayofanya amelazimishwa, hana khiari. Na huu mfano nimewapa kuwa wewe umekuja leo msikitini kuswali alfajiri bila kutaka kwako, umeshikwa ukosi ukaamshwa, twende enda tu, Allahu akbar. Yani akili ya kuzaliwa kubali mambo hayo. Kwa hivyo hao waitakidi hivyo. Nikawaambia hapa itikadi yao yaondolewa na mzinga mmoja tu. Mzinga wa kwanza tukimpiga wa kichwa, kimpiga kofi la kichwa moja, kisha kikwambia mbona wanipiga, mwambie mimi nimelazimishwa, sijui hata limetokea wapi hilo, na la pili laja hilo, naona hapo hapo atakwambia madhehebu yao siyataki. Kofi moja tunaregesha kila kitu sawa sawa. Hakuna mtu yeyote anaweza kukubali kitu kama hicho. Wewe ukipigwa tu hapo hapo hapo, na lau kama mtu ataitakidi itikadi basi itakuwa kazi, itakuwa kazi sana. Sasa yule mwizi akiiba atakwambia ni kadari bwana, nimelazimisha, hata sijui nakuja vipi nikaiba, kwa hivyo nisamee bwana. Yani itaharibu kila kitu katika ulimwengu kweli. Wataja yurwa anna fi zamani Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kuwa kuna mwizi aliiba, alivyokamatwa akaletwa kwa Umar, yutaka kumkata mkono, amwambia Umar, wataka kunikata mkono bishai'in qaddarahu Allahu alayya, mimi hili ni qadar, nimeandikiwa qadar kwa nitaiba, wanikata mkono kwa qadar. Umar radhiyallahu anhu akamwambia kuwa kama vile wewe umeiba kwa qadar, sio? Na sisi tukukata mkono kwa qadar pia. Akamkata mkono. Sio ni ihtijaji ya qadari kuwa kama ambaye ninalazimishwa mimi nikaiba. Na Umar anambia na sisi pia tukukata mkono kwa qadar, kama hivyo wasema umeiba kwa qadar, na sisi tukukata mkono kwa qadar. Hakuna kitu kama hicho. Mwanadamu ana mashia, pamoja na kuwa matakwa yake mwanadamu yafuatwa anavyotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. قال الذي هم أتباع الجهم بن صفوان الذي يقول بالجبر ويقول بالإرجاء ويقول بالتجهم. هو مكسن شاري زوتي، yeye aitakidi itikadi aljabriya, yeye aitakidi alirja katika imani murji'a, bali wao wafikia kusema kuwa maadamu wewe wasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hata ukafanya madhambi gani pia usiswali, usifunge, usifanye chochote, wewe peponi tu. Bali ghulatul jahmiya wamefikia kusema kuwa Firaun pia ni mu'min na Iblis pia ni mu'min, kwa sababu wasema al-imanu al-ma'rifa, ukimjua Allah basi. Na Iblis anasema qala rabbi anzirni, sema rabbi, kwa hivyo amjua Allah, kwa hivyo yeye pia peponi. Wala msishangae watu wasema hivyo. Mwashangaa yuko anayesema kuwa Firaun ni mu'min saa hii katika makhurafi, aitwa nani? Yusri yule, aitwa Yusri yule Mjazairi, na yuko kwenye maklipu huko azungumza, so asema Firaun mu'min, Firaun mu'min. Inshallah ufufuliwe pamoja na yeye, mwende pamoja umuone huko mu'min huko. Na hizi itikadi ni kufriya, itikadi za kikafiri ambazo nazo baadhi ya ghulatu sufia waitakidi itikadi kama hizi. Wayaqulu bitajahum, na katika al-asma was sifat wao wakanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, so ghulatu al-jahmiya. ولهذا يقول ابن القيم في النونية، ابن القيم akiwazungumzia asema jimun wa jimun thumma jimun ma'huma, jim ya kwanza na jim ya pili kisha na jim ya tatu. Hawa ni aljabriya, almurji'a, jahmiya, itikadi zao hizi tatu. Qala maqrunatan ma'a ahrufin biwizanin, yani jamaa baina thalath jimat, wamekusanya jim tatu. Wao wao ni jabriya, wao wao ni murji'a, Na wao ni Jahmiya. Warabi'a, na jim ya nne, jim jahannam wal iyadhu billah, ni jim ya kwenda motoni. Sasa iliyobakia ukishakusanya hizi jim tatu hii, natija ni jim ya nne, jim ya jahannam, ndio kwenda motoni kabisa, wal iyadhu billah, sallallahu alaihi wassalam. Qala wa hum fi babi wa'idi llahi baina almurji'ati walwa'idiyya. Makundi haya pia tutakuja kuyaeleza insha Allah taala. Hawa murji'a nani na alwa'idiyya ni kina nani? Sheikh Al-Fauzan hapa ataeleza vizuri sana kuhusu makundi haya tuliyotaja hapa. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.